Alwiy TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikhwatul iman, ni muda mwingine tukiendelea kukumbushana mawili matatu kuhusiana na safari ya akhera. Ishi utakavyoishi katika maisha haya ya dunia na fanya utakalolifanya katika fursa hii aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya uhai katika maisha haya ya dunia. Lakini tambua ya kwamba kesho akhera kuna mambo manne ambayo ni mazito utakwenda kuulizwa katika uwanja wa hesabu kabla hujahesabiwa amali zako. Je, wataka kuyafahamu ni mambo yapi hayo? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hazitoondoka nyayo za mja siku ya kiyama katika uwanja wa hesabu, hatta yusala an umrihi fima afnah, mpaka aulizwe umri wake aliufanyia nini. Jambo la kwanza katika mambo manne, hazitoondoka nyayo za mja, hatotoka mja katika uwanja wa hesabu mpaka aulizwe umri wake aliufanyia nini. Ndugu zangu katika imani, ikiwa umri wako leo hauna taa yoyote kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bali wewe umri wako huu unaufanyia maasia, kumuasi Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tambua ya kuwa najahuka ghada ya'tamidu ala amalika alyawm, kuokoka kwako kesho, ndugu yangu katika imani, kunategemea amali yako utakayoifanya leo katika maisha haya ya dunia na umri huu aliyokupa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa ndugu yangu katika imani umeitumia fursa hii na umri wako katika kumuasi Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tambua ya kwamba utakuwa ni katika watu wenye kuangamia, utakuwa ni mtu mwenye maangamivu kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni mtu mwenye hasara kubwa kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam atuambia, wa an ilmihi fima fa'ala fihi, mtu atakwenda kuulizwa ilmu yake aliifanyia nini. Ikiwa ndugu yangu katika iman, Mwenyezi Mungu amekujaalia umesoma walau ilmu ya dini kiasi ambacho umesoma, tambua ya kwamba ni amana ile umeipata na utakwenda kuulizwa ilmu yako umeifanyia nini. Ikiwa ndugu yangu katika imani, ilmu yako uliyoipata haikuweza kukuongoza wewe katika mambo ambayo ni ya kheri, haikuweza kukutoa wewe katika giza na kukupeleka katika mwangaza, haikuweza kukutoa wewe katika maasi na kukupeleka katika kumtii Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kuyafuata yale ambayo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha, tambua kwamba utakuwa katika maangamivu makubwa na hasara kubwa katika uwanja huo wa hesabu. Na ikiwa ndugu yangu katika imani umesoma ilmu ya dunia pia, Mwenyezi Mungu amekujalia umesoma ilmu ya dunia, ile ilmu ya dunia uliyoko nayo, je, watu wamepata manufaa gani kutokamana na ilmu yako ya dunia uliyoisoma? Ama wamepata kuangamia kupitia ilmu yako ya dunia uliyoisoma? Kwa hiyo yote haya ndugu yangu katika imani, utakwenda kuulizwa kutokamana na ilmu yako uliyoisoma. Tukienda jambo la tatu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, na pia mja atakwenda kuulizwa mali yake aliichuma kutoka wapi na wapi aliipeleka mali yake. Ndugu yangu katika imani, ikiwa mali yako uliichuma katika njia ya haramu isiyofaa, uliichuma mali yako kwa kuwadhulumu watu, uliichuma mali yako katika njia ambayo si sahihi, ni njia mbaya, ya kuwanyang'anya watu, basi tambua ya kwamba utakuwa na maangamivu makubwa na hasara kubwa katika mizani yako na katika hesabu yako utakayohesabiwa katika uwanja huo wa hesabu. Na pia ikiwa mali yako ni mali ya halali, umeichuma katika njia ambayo ni ya halali, basi tambua ya kwamba bado una maswali utatakiwa kujibu. Utakwenda kujibu ile mali yako uliipeleka wapi. Aidha ulikaa nayo mpaka ukatoweka katika maisha haya ya dunia, haukuipeleka katika khairati, au ile mali yako uliipeleka katika njia mbaya, uliipeleka sehemu ambazo watu wanamuasi Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo pia utatakiwa kujibu katika uwanja wa hesabu ili upate kuhesabiwa amali zako. Lakini jambo la nne, ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema, wa an jismihi fima ablah, mtu atakwenda kuulizwa mwili wake ulimalizika kwa kitu gani? Mwili wake mpaka unazeeka, mtu aliufanyia nini? Mwili wako haukuutumia katika njia ya halali, haukuutumia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haukuutumia katika yale ambayo amekuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua ya kwamba utakwenda kuulizwa ulimalizika kwa kuufanyia nini mwili wako. Lakini pia mwili wako ikiwa ulidhurika, mwili wako ikiwa ulichakaa na kuharibika kwa sababu tu ya kutumia madawa, ya kutumia vitu ambavyo vinaudhuru mwili na kuuharibu mwili, tambua ya kwamba utakwenda kuulizwa mwili wako ulimalizika na ukazeeka kwa kuufanyia nini. Kama ulikuwa unatumia madawa, kama ulikuwa unatumia vitu ambavyo vinadhuru mwili wako na kuumaliza mwili wako na kuuchakaza mwili wako mpaka ukashindwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukashindwa kufanya yale ambayo umeletwa katika dunia hii ili upate kuyafanya mambo hayo ambayo ni taa yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tambua ya kwamba utakwenda kuulizwa mwili wako umemalizika kwa kuufanyia nini. Kwa hiyo ni fursa hii ndugu yangu katika imani ya kufanya taa katika maisha haya na umri aliyotujalia huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbuke kwamba yupo Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuumba na anayeturuzuku na anayetujalia uhai mpaka sasa hivi ukawa unavuta pumzi kwa salama na amani. Mkumbuke Mola wako. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Alwi TV.